Unajitia kwenye laana wewe, na hakuna Uislamu wa namna hiyo. Sasa chagua, wataka Uislamu, wataka mila. Pengine sema kabila yetu wenyewe tuna mila yetu, kila ikifika mwezi fulani tunakutambika kabila yetu. Wewe wataka mila, wataka Uislamu, chagua moja. Usitaki kutubabaisha kwamba huku wataka uwe Mkristo, wataka uwe Muislamu. Jumapili uende kanisani, Ijumaa uje msikitini. Hakuna dini, chagua moja. Lakum dinukum waliyadin. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa awaambie washirikina walipotaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aungane nao katika muungano wa kiibada. Siku fulani wakamwabudu fulani na siku fulani watamwabudu Allah peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia Qur'an akamwambia, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, waambie enyi makafiri nyie, siabudu mimi mnavyoviabudu. Vipi wewe Muislamu unakwenda kuabudu vinavyoabudiwa na washirikina? Wamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataka Uislamu wewe? Kwa hiyo tuacheni na ibada za mizimu, usidanganywe. Kuna matapeli katika huu ulimwengu wakitaka watu, ukienda kwa mganga wa kienyeji kwambia, haya ni mambo ya Kiswahili, haya ni mambo haya ya kimila, nendeni mkatambike alafu mrudi hapa. Anawaingiza kwenye shirki na kwenye ibadatu shayatin. Msikubali.